Shalom, shalom wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana amenipa neema nikujie kwa ujumbe huu. Tamaa ni kifungo kikubwa cha utumwa. Tamaa ni kifungo kikubwa cha utumwa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, yuko mtu ambaye umemkusudia ili somo hili likambadilishe, kwa sababu neno lako ni upanga, linakata kuwili, linakata huku na huku. Neno lako napolitoa linanifundisha mimi na linamfundisha huyu anayesikiliza. Kwa neema yako Kristo, badilisha watu uliowakusudia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mwana wa Mungu, tamaa ni kifungo kikubwa cha utumwa. Tamaa ni kifungo kikubwa cha utumwa. Tamaa imewafanya watu wengi sana kulala chini ya madhabahu ya adui, chini ya madhabahu ya Ibilisi. Tamaa ya aina yoyote tunaijua, tamaa ya aina yoyote, tamaa ya vitu, tamaa ya mali, tamaa ya fedha. Lakini hapa leo nitaspecify, nitaongelea tamaa ambayo nitaizungumzia leo ni tamaa ya uzinzi na uasherati. Sema amen. Moja kati ya silaha ya adui anayoitumia sana kwa ajili ya kuwafunga watu wengi katika vifungo vya utumwa ni kupitia uzinzi na uasherati. Mwana wa Mungu, ngoja nikakusomea kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 14 na wa 15. Sema amen. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 15, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Sema amen, mwana wa Mungu. Maandiko yananiambia kwamba huku akivutwa tamaa, anasema kila mmoja hujaribiwa kwa sababu ya kutokana na tamaa yake, kwa sababu ya tamaa yake, kwa sababu ya tamaa. Huku akivutwa, tamaa ina kazi ya kumvuta mtu. Ona, kama vile ama vile Hawa alivyoangalia yale matunda, alivyoangalia ile tunda akaona lafaa, linatamanika, yani lafaa kwa macho, linafaa kwa kuliwa. Kwambia ona yule msichana, yule msichana, yule ni mzuri, anafaa, anafaa yule msichana, anafaa yule mvulana, unaweza ukakaa naye, haina shida, linakuvuta. Linakuvuta. Njoo, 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 njoo. Haraka, haraka, angalia, angalia umbile lake. Angalia anafaa, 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 linakukokota. Alafu anasema akidanganywa, linakudanganya kwamba huyu ndo wa kwanza, dunia nzima hayupo kama huyu, kama huyu, hayupo, hayupo, linakudanganya. Alafu anasema ile tamaa ikisha kuchukua mimba, tayari umelala naye guest, umelala naye wapi wapi, linachukua mimba. Likisha kuchukua mimba, ile tamaa inazaa nini? Dhambi. Na ile dhambi ikikomaa, mwisho wake ni nini? Mauti. Mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Ndugu yangu nisikilize vizuri. Tendo la ndoa ni la kiroho zaidi. Narudia tena, ikae akilini mwako, tendo la ndoa ni la kiroho zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hili tendo sio la kihisia tu. Unapofanya tendo la ndoa, uwe binti, uwe kaka, uwe ni mdogo, uwe ni form 1, ni la 7, ni la 4, una miaka kadhaa au umri wowote ule, lile jambo halifutiki, linabaki na alama. Utafanya leo tendo la ndoa, binti unayenisikiliza, we kaka unayenisikiliza, uko chuo kikuu, uko high school, uko level, utafanya tendo hili la ndoa. Ni kweli utatubu, ni kweli utakuja kutubu baadaye, au leo utatubu, Mungu atakusamehe, lakini umepanda mbegu ambayo haitaondoka katika maisha yako. Sema amen. Inakuwaje mtumishi? Nisikize vizuri. Umepanda mbegu ambayo mbegu haiondoki, imekuondolea nafasi fulani katika maisha yako. Uzinzi unaacha alama. Unaacha alama. Unaacha alama katika maisha. Unaacha alama katika maisha. Ndio maana Biblia inasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mtu ni nje ya mwili wake, lakini uzinzi au uasherati ni ndani ya mwili. Sasa kitu kinachotenda ndani ya mwili maana yake kinaacha alama, effect yake unaweza usione leo, baada ya miaka kadhaa, baada ya miaka 20 ukaiona, baada ya miaka mingapi huko ukaiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kihisia, ni cha kiroho, kinadumu. Ukitaka kujua haya, muulize Ruben mtoto wa Yakobo. Ruben mtoto wa Yakobo atakwambia kwamba aisee, tamaa hili liniharibia sana.
Nilala na bi mdogo wa baba yangu, nilivyolala naye tu jamani, mpaka leo nimepoteza heshima ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Alipoteza kwa sababu ya tamaa. Kuna watu wanapoteza heshima ya uzaliwa wa kwanza, wanapoteza heshima yao ambayo itakuwa kuwa nayo kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Ukimuuliza Ruben atakwambia haya yote ambayo ninakwambia. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo jambo hili sio la kihisia, ni la kiroho zaidi. Nisikie mtu akisema amen, mtumishi wa Mungu, tuko pamoja. Kijana unayesikia, tamaa ni mbaya sana. Kwa nini? Nisikilize vizuri. Tamaa sio kitu naongea na kijana, mzee, mtoto, mtu yoyote. Tamaa ni sawa na moto na ngono ni sawa na mafuta. Narudia tena, tamaa ni sawa na moto na ngono ni sawa na mafuta. Hakuna kiwango cha mafuta kinachoweza kuzima moto. Kwa hiyo hakuna kiwango cha ngono kinachoweza kuishibisha tamaa, kuifanya tamaa ikalizika. Hakuna kiwango cha idadi ya wanaume au wanawake watakao kufanya ulizike na tamaa ikaisha. Kama unasema mtumishi wewe muongo, muulize Sulemani. Sulemani, ukifuatia habari za Sulemani, utaona Sulemani alikuwa na wake 700 na masuria 300, lakini bado angalia alipokuwa na mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu, bado tamaa inamkokota, bado ongeza wanne, ongeza watano, ongeza sita. Kama hiyo haitoshi, muulize jirani yako aliye na wake wanne, watatu, wawili. Muulize, vipi ndugu yangu, utamani nje? Hivi hakuna katamaa kwa unao kapata? Jibu utakuwa ni ndio, ninatamani. Au muulize kijana mwenye binti, ana binti wawili watatu, mwambie hivi wao unatosheka nao? Atakwambia natamani, ningetamani ningepata na yule Halima, ningekuwa na yule Jenny, ningekuwa na yule Jennifer. Anatamani angeendelea kuongeza ongeza, kwa sababu tamaa ni sawa na moto na ngono ni sawa na mafuta. Kamwe ngono haiwezi kazuia tamaa. Utafanya ngono na wanawake za watu wengi na waume za watu wengi, lakini kamwe hautakuja kuizimisha tamaa. Unanielewa rafiki? Ndugu yangu, unanielewa ninachokwambia? Mimi kama mjumbe nakwambia nimepita Misri ili nikutoe wewe katika utumwa wa Misri. Nalikuwepo Misri, lakini kwa neema ya Mungu Bwana kanitoa Misri nikutoe wewe usiingie tena, usikae tena Misri, usikae utumwani, usikae kwenye kongwa la utumwa lililowafunga watu wengi mpaka leo hawana usalama, hawana amani, hawana tulizo. Sema amen. Sema amen. Nimsikie mtu akisema amen. So hakuna mwanadamu yeyote anaweza kushinda nguvu hii ya tamaa. Ninarudia tena, hakuna mwanadamu anaweza kushinda nguvu hii ya tamaa. Kama hautafuti uso wa Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kushinda nguvu ya nini? Ya tamaa. Kwa hiyo ni lazima utafute uso wa Mungu. Ni lazima utafute uso wa Mungu. Usipoutafuta uso wa Mungu, hautashinda nguvu ya nini? Nguvu ya tamaa. Hautashinda nguvu ya tamaa, hautashinda. Hautaweza kushinda nguvu ya tamaa. Sema amen, mwana wa Mungu. Nguvu ya tamaa tunaishinda kwa kutafuta uso wa nini? Uso wa Mungu. Na uso wa Mungu tunautafuta kwa kufunga na nini? Na kuomba na kusoma neno la Mungu. Unapofunga na kuomba, una attract the Holy Ghost, Roho Mtakatifu kuongezeka katika maisha yako. Anapoongezeka katika maisha yako Roho Mtakatifu anakuongoza katika mambo ya kiroho, na ni ngumu zaidi kufikiwa na nguvu za nini? Za giza. Ni nguvu, inakuwa ni rahisi zaidi wewe kufikiwa na nguvu za giza kama ufungi na kuomba. Lakini unapofunga na kuomba ni rahisi zaidi wewe Roho Mtakatifu kuwa ndani yako, kujaa, kuongezeka, na ni vigumu kabisa kufikiwa na nguvu za giza. Sema amen. Ni vigumu zaidi kufikiwa na nguvu za giza.